Umejipangaje leo?
Niko poa, niko bie, nimekuja kwa ajili ya ushindi.
Kwa sababu kabisa.
Leo ni Tuesday ya ushindi. Lazima tuhakikishe leo huyu Hilal anapigwa, anarudishiwa kisasi kile alichotutoa katika msimu uliopita.
Mpira la Kijerumani linaenda kutembea?
German machine, pira la Kijerumani, gusa achia, twende kwao. High pressing, piga bao. Hakuna mambo mengi leo. Yaani leo ni siku ya kugusa tachi tatu, tupo kwao, piga bao, chukua pesa za mama, tulia, tusubiri uchaguzi ya.
Na uzuri captain jana alishasema mapema.
Yaani wakija bila gadi tunagawa wastani kwa idadi. Yaani waje na gadi zao. Captain jana alishasema wakija ovyo ni bao 5. Na captain akizungumza maneno ya captain hayarudi bwana.
Maanisha mna huruma.
Huruma kwenye michuano hii Yanga hana huruma kwa sababu sisi tunataka tuendane na kasi ya mama. Mama anatoa 5 million kwa kila goli. Kwa nini tumwangushe? Pesa zipo. Na ukiangalia katika hatua ya awali, Yanga ndiyo timu iliyoingia kwa kishindo kwenye michuano hii. Amepiga bao 17, alafu wachezaji wanahesabu hela, wana kamati yao wenyewe. Zikiingia wanasubiri zijayo wanagawana. Kwa hiyo hii leo tuna milioni 20 hapa leo.
Mnaenda kuanza mchezo mpya dhidi ya kocha mpya ambaye hamjamuona katika mchezo wowote zaidi ya kufundisha wachezaji mazoezini. Pengine hii inawapa hofu yoyote kuelekea katika mchezo wa leo, na ukizingatia pia ni mchezo ambao ni mgumu na mkubwa?
Kwa Yanga hii, kwa sababu huyu Ramovic amefundisha TS Galaxy. TS Galaxy ni timu ambayo ipo daraja la kati kwenye nchi ya South Africa. Sasa kocha mzuri anakuja kukutana na timu nzuri. Kocha bora anakuja kukutana na timu bora. Wewe angalia hiyo combination hapo, unajua nini kinatokea. Kwa hiyo mimi niwaambie mashabiki wa Yanga, leo si chini ya bao 3 hapa leo. Yaani wakija bila gadi tutapiga kama alivyosema kapteni. Pira Ramovic, pira Germany hilo linaitwa.
Na uzuri leo ni siku ya Dube, wanasema enda kufungua milango.
Dube Day, yani leo ni kuondoa harara, ushirikina wote, kama walimloga, chunusi, kama kuna kijicho, kisokolo kinyo. Yani leo ni siku ya kumsafisha Dube na lazima afanye hivi tu. Anapiga magoli, yani leo katika magoli atakayofungwa, basi Dube ana goli lake leo inshallah.
Kwa hiyo leo Young Africans anaenda kuandika historia nyingine.
Anaenda kuweka historia nyingine sana. Ukiangalia katika siku ya leo saa 10 zinapigwa mechi yetu, lakini mechi ya wapinzani wetu Mazembe na Alja inapigwa kule Kongo. Kwa hiyo baada ya mechi hizi utamkuta Yanga yuko juu pale kileleni, anapata baridi pale kileleni yani.
Tukija katika michuano hii ya klabu bingwa, mara nyingi tunaona na nyie pia mkiishia katika hatua za robo finali. Pengine safari hii mnatamani kuona break yenu ikiwa ni katika hatua gani? Nusu finali, finali au mavipi?
Yaani kama mechi zitapigwa bila dhulma kama za mwaka jana, break yetu tutaenda kuifungia nusu, kwa sababu kila timu inakuwa ina target yetu. Ukiangalia katika michuano hii tumeanza na fainali msimu wa juzi tumecheza fainali tukatolewa kwa bao la nyumbani na ugenini. Mwaka jana tukatolewa kwa dhulma dhidi ya Mamelodi Sundowns. Goli linaingia lakini wanasema oh, hatujaona. No problem. Mwaka huu wakichezesha kwa haki bila shida yoyote, basi tukutane nusu fainali, ndo break inaenda kupigwa kule yani. Kama hakuna watakuwa wamelegea legea, tunaleta kikombe hapa Tanzania.
Hebu watumie salamu Al Hilal.
Al Hilal sisi tunawaambia sisi Yanga ni wapole na wakarimu nje ya pitch, lakini kwenye pitch mje na gadi zenu, mtu heshimu, mtupe heshima yetu, lakini mkija ovyo leo lazima mzipate, si chini ya bao 5 ya.
Game on.